Leo ni siku ya mapumziko, katika siku ambayo mechi hii ni muhimu sana kwa Polisi Tanzania, kila mmoja akiwa na shauku ya kutaka kuona dakika 90 zitakuwaje katika machi nambari 203 ya NBC Premier League, boli ambalo litakalopigwa katika uwanja wa CCM Liti. Singida Big Stars chini ya Hans van der Pluijm, kikosi chao hakina mabadiliko makubwa sana kwa magoli 4-1. Hans van der Pluijm akiwa anaendelea kutoa maelekezo pale. Na huyo ndio mwamuzi wa leo Abdallah Lisakasa kutoka Lindi, kikosi cha Papa Mwinyi Zahera. Leo ataendelea kutegemea, alifunga goli la kufutia machozi Papa Mwinyi Zahera anatambua kibarua chao ni kigumu kweli kweli. Assalamu alaikum Singida, assalamu alaikum Moshi na Kilimanjaro kwa ujumla wake. Wote tukaribie katika uwanja huu wa CCM Liti ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kutunza vyanzo vya miti. Mimi Nurdin Selemani. Barroso anaingiza Ajay! Oh! What a miss! Mlinda mlango Christopher John Nyakanda anaweka weka wachezaji wake uzuri, inatengwa nje ya 18. Kagoma inababatiza, lakini tayari walishajenga kibanda katikati ya mduara, wanakataa. Haya, Hilika yeye na mali atafanyaje? Anaachia moja na kwenda nje kuondoa mauzauza. Iliwekwa kwake Ramadhani Selemani Chombo, akamtengea Hilika Ibrahim, lakini akapoteza. Aliomba Barroso ile, hakumuona huenda aliyewekewa kule Bright J, hesabu zake hazikuwa sawa, na akaenda kulalama Bruno Barroso, naambia nilishakuwa kwenye njia, lakini Kazadi naye anamfokea, anaambia nini ndenge nini ndenge nini. Haya, nawekwa ndani kule, acheza uzuri kwa alikuwa inakwenda nje, kona. Aliachia mkwaju ule Fred Steven Silvanus Tangalo, akaupaka mafuta ukaenda nje. Yupo nyuma ya mpira, anaambiwa haya twende. Giza kona moja ndani kule. Oh! Serge Pascal Wawa Sultan anazamisha ile ngoma nyavuni, akimalizia kona ya Shafiki Batambuze na kuwafanya wawe mbele Singida Big Stars. Dakika 13 zimetosha kuwafanya waongoze Singida Big Stars. Nizamu ya Serge Pascal Wawa Sultan, nahodha huyo, na anakwenda bench pale kuwapa mikono. Uliingizwa mpira mmoja pale, Jamal Sudi Mtegeta wakati anaruka, wakati mpira ulishaguswa na aliukosa Clement Kibabage, akawa amepoteza maboya, akakutana nao Serge Pascal Wawa. Si mara nyingi sana kufunga, lakini anafunga pia goli lake la kwanza katika msimu. Haya, Bright J, Bruno Barroso atafanya nini? Anaingiza ndani kule, Ajay anachelewa, anapiga chogo chemba anakataliwa. Anacheza nyuma kabisa Branchard. Hey, Christopher we. Hey, hey. Bado anaondoa mwenye Christopher John Nyakanda. Ilikuwa ni 2 against 3. Kalia ile Christopher John Nyakanda alikwenda akataka kumpunguza mtu, alafu akayumba kwenda mpaka chini, lakini bado akaendelea kuonyesha kujiamini kwamba yeye sio kipa tu wa hivi hivi, lakini kipa wa maana. John Tamba akawa analalamika, twendeni jamani. Gizwa mpira moja cross ndani, piga, oh, goal kick. Bright J itaka kupiga ile chogo chemba, atafanya nini Mtegeta? Giza ndani kule, Hilika ndani ya 18, mwamuzi anasema nje, mwamuzi anasema nje ya mstatili. Ile ndo naambiwa Almanusra alikwenda naam, wakati anakwenda kufanya madhambi Serge Pascal Wawa.
Alikuwa nje pale kwenye mstari, Hilika akaenda kuangukia ndani. Freddy Steven Tangalo anacheza mlinda mlango, what a save! Benedict Florence Saule, nimekuambia msimu huu amekuwa ni bora kweli kweli. Huyo amechukua tena mali Rajabu Athumani, ye mwenyewe hana usaidizi, anatafuta, analazimisha. Fundi nimekuambia, inatengwa ile, inababatiza. Jamal Mtegeta anaambia umejenga kibanda. Martin Mwaliaji akithibitisha kwa kibendera chake, alipangusa akarejesha mali nyuma ilivyotoka kwenye mguu pale wa BMS Kano. Mwamuzi anasema Jamal Sudi Mtegeta alikuwa amejenga kibanda. Brighter J, Shafiki Batambuze, kipyenga cha Abdallah Lisakasa kinathibitisha Shafiki Batambuze ndiye mchezaji wa mwisho kugusa mpira katika kipindi cha kwanza. Huyo hapo ameshajiweka sawa bin Sawia. Karibu kwa ajili ya kipindi cha pili, kipindi cha lala salama, kipindi cha kumalizia shughuli, kipindi ambacho huenda kikaamua nani ni nani. Mabadiliko yanafanyika. France Kazadi Kasengwa anakwenda nje, Medi Kagere Bull Strike anaingia, lakini pia anakwenda nje Kaseke, akiingia Nicola Jan. Sio mechi ya kichovu hata kidogo. Kumbuka mechi ni kati ya mtu ambaye yupo nafasi ya tatu na mtu ambaye anaburuza mkia, lakini hauoni hiyo tofauti. Kadi ya njano ya kwanza kwenye mechi inakwenda kwake Henok Mayala, kombe la shirikisho la Azam katika hatua ya robo fainali, lakini kwa sasa pia yupo hapa sako kwa bako akifuatilia mechi ya NBC Premier League. Ingizwa ndani kule Jiani. Oh! Nixon Clement Kibabage anajibu majalo murwa kweli kweli, ambayo imewekwa ndani na Nicola Jan, anawambia bobo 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 wapi? Nazima midomo mimi, hakuna ngenga hapa. Kila atakayetua sisi Liti tutamshughulikia vilivyo. Abobo abobo hakuna tena. Ni Nixon Clement Kibabage akipata picha ya ukumbusho kwa kuandika bao la pili. Mwangalie Nicola Jan aliambaamba kwenye chake, akamtisha Bweni, akakubali. Wakati mlinda mlango hajajua mpira kama utavuka ama la, akakutana na mtu amejiachia mithili ya mkizi vile, akishindilia mpira kujaa kimiani. Nixon Clement Kibabage, mtu ambaye mara nyingi alizoeleka akicheza namba 3, sasa anachezeshwa kama mshambuliaji wa kushoto nambari 11. Mabadiliko yanafanyika. Rajab Athumani Hassan anakwenda nje. Rajab Athumani unakwenda nje, watarusha Polisi Tanzania. Wameshaanza. Tarik Abdallah Simba anakishile, watu wameenda juu, hola Jamal nje. Naam, pale juu unaweza ukamuona Ramadhani Swazorimo, lakini pia unaweza ukamuona Mirambo, mwenyekiti wa Singida Big Stars, miongoni mwa watu ambao wapo juu pale, Manga Othman, na hawa ni mashabiki mbalimbali ambao wamejitokeza, jazz za timu mbalimbali za Simba, Yanga, Singida, Hamadi Hilika, Mayala Enoch, Chombo Redondo, Igelandezi, wote kila mtu anatoa maelekezo haya. Mabadiliko yanafanyika. Seji Pascal Wawa anakwenda kumpa kitambaa Amisi Tambwe. Nixon Clement Kibabage anakwenda nje, Amisi Tambwe akiingia, anapenyezewa Amisi Tambwe. Tambwe anamwekea Tegu. Rodrigo anacheza best saves. Christopher John Nyakanda anakwenda kupiga kona mwenye Rodrigo Figueredo Tegu.
Iza kona moja ndani huku, Tambwe! Hamisi Joselin Tambwe, mzee wa ndosi, anapiga kichwa kigumu kweli kweli, kinakaa kunyavu. Hamisi Joselin Tambwe, Tambwe we hauishi, na inakuwa ni goli lake la pili kwenye msimu. Amepiga ile kanta kichwani na ng'aa namna hii, kama swaiba wangu Hussein bin Idi huwa anapiga kanta namna hiyo kichwani. Zamani tulikuwa tunasema inaitwa yombo, wale watu wa zamani unaweka yombo kichwani, lakini siku hizi ina majina mengi mengi ikiwemo kanta, super black. Angalia namna ambavyo ameitumia kona vizuri kabisa ile. Hamisi Joselin Tambwe alipiga kichwa ambayo ilikuwa ni mbali sana, mabeki wawili waliruka, wakaruka kweli kweli, mafuta yakaisha, wakakuta nyavu tu zinalia chwa. Tambwe akienda kushangilia kibabe. Hamisi Joselin Tambwe. Zile dakika za kuongeza tayari zimeshakamilika, na kama ikiwa hivyo, naam, Serge Pascal Wawa anakuwa mchezaji wa mwisho kugusa mpira katika mechi nambari 203 ya NBC Premier League, wakipata ushindi wa magoli 3-0 Singida Big Stars, magoli yakifungwa na Clement Kibabage, Serge Pascal Wawa na Hamisi Joselin Tambwe. Na hapa ndiyo CCM Liti, sehemu ambayo imechezwa mechi nambari 203 full time, Singida Big Stars 3 Polisi Tanzania 0. Mimi naitwa Nurdin Selemani. Ramadhan Makuburi. Ijumaa njema, Ijumaa kuu njema kwako na Ijumaa karimu. Kwa heri kwa leo.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.